Ya Faraja, kipindi kinacholetwa kwako na kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God, kwa mchungaji kiongozi mpakwa mafuta wa Bwana Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare.
Ukiingia mahali hapa utatoka kama ulivyoingia. Mungu yuko masaa 24 anatenda kazi. Haleluya. Kana matarajio ya kwamba leo ni siku yako ya kufunguliwa. Kana matarajio ya kwamba leo muujiza utaota ndani yako.
Huu ni wakati wako wa kufunguliwa na vifungo ulivyofungwa. Je, umefungwa na vifungo vya mapepo au vifungo vya magonjwa? Huu ni wakati wako wa kufunguliwa.
Mungu naachilie uzima tele katika jina la Yesu. Kila aliye mgonjwa aondoke akirukaruka kwa jina la Yesu. Yesu mtenda miujiza shuka. Yesu uliyemfufua Lazaro shuka.
Na hii ni nusu saa ya faraja pekee na mchungaji kiongozi Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare. Karibu katika kipindi ukipendacho cha Saa ya Faraja, kipindi ambacho ukuweka karibu wewe pamoja na Mungu wako. Ainuliwe Mungu wetu aliye juu, maana yeye tunapomuomba husikia. Kupitia kanisani Mlima wa Moto kwa Askofu Mchungaji Mheshimiwa Daktari Mama Gertrude Rwakatare, hakika Mungu ameendelea kutenda matendo makuu kanisani Mlima wa Moto. Ni jambo gani lililogumu? Hebu sikiliza shuhuda hizi.
Ni madhabahu hii ambayo nilisimama nikasema Mungu akinipa mtoto awe wa kike nitampa jina la Gertrude. Na ukweli Mungu anasikia. Mama alienda kujifungua akashtuka, akakutana na mheshimiwa akaniambia, jamani, ni vile vile ulivyosema. Nikamshukuru Mungu. Na kipindi hicho chote mchungaji amekuwa karibu na mimi na kuniombea. Namshukuru Mungu sana kwa sababu nimetoka mbali. Takriban miaka 4 ambayo iliisha nilipitia mambo makubwa sana nchini kwetu Kenya, na Mungu amenifariji. Amenifariji. Nilipoteza mke wangu wa kwanza Mkenya akijifungua mtoto mapacha, na nikawa katika hali ngumu mpaka wakati ambapo Mungu alifanya mlango nikaja kuhubiri Tanzania. Basi nikakutana na huyu chaguo langu, na hakika Mungu amenifariji. Na huyu Mungu aliyenifariji nawe ya kufariji siku moja.
Je, ni jambo gani lililogumu kwako? Ndiyo maana nakusihi wewe unayeangalia kipindi hiki sasa, usikose kufika kanisani katika ibada za Mlima wa Moto Bunju B na Mikocheni B, kwani kwa Mungu kila jambo linawezekana.
Kwa kweli nashukuru Mungu alichonitendea katika mlima wa moto. Nilikuja hapa kwenye maombi kuombewa ili nipate mtoto. Nashukuru Mungu amenisaidia, nimepata mtoto. Mama alisema tokeni mbele wenye shida ya watoto, nikawa nimetoka. Nikasema Mungu atanitendea, nitakapopata mtoto lazima nimlete katika madhabahu ya moto aje aombewe. Asante Yesu.
Lakini pamoja na kuangalia kipindi hiki, wewe mshirika wa Saa ya Faraja, Mungu anathamini sana muda wako unaotenga kuangalia kipindi hiki. Wapo pia wasikilizaji wa Praise Power Radio ambao wamekuwa waaminifu na kituo katika kueneza Injili, na kanisa linatambua uwepo wao, na leo wanapata zawadi maalum.
Wale wanaotusikiliza, washirika wetu wanaosikiliza kwa njia ya Praise Power Radio, tulisema leo tutawapa zawadi wale ambao wamekuwa wasikilizaji waaminifu tangu 2003 mpaka leo. Bwana asifiwe sana. Sasa Mtu mmoja akajitolea zawadi akasema tuwape, kwa kweli ni muhimu tuwatie moyo. Kwa hivyo ningependa kumwita punda wa Yesu kama yuko ndani ya nyumba ya Bwana. Punda wa Yesu ni Maximilian Miko. Kwa kweli ni mwaminifu. Wangapi wanasikiliza Praise Power? Mnamsikiaga punda wa Yesu? Punda wa Yesu ndo huyo.
Pengine unaona magonjwa, haujui utapona lini, we mkaribie Mungu tu. Pengine unaona
Na tutampa cherehani. Cherehani iko hapa, hiyo ataenda nayo. Punda wa Yesu, msikilizaji mwaminifu wa Praise Power Radio.
Haikuishia kwa punda wa Yesu tu, lakini pia wasikilizaji wengine walipewa zawadi. Na wewe unayeangalia Saa ya Faraja saa hizi pia unayo nafasi.
Nimpe heshima hii mzee wetu wa kanisa Mheshimiwa Deo Sanga aweze kuwapa hawa watu zawadi zao. Karibu sana mwenyekiti, karibu sana mbunge wetu. Mungu akubariki. Mpe, ampe. Ehe, asante. Huyu asante, ubarikiwe na Bwana. Amina. Endelea kusikiliza Praise Power Radio. Amina. Endelea kusikiliza Praise Power Radio. Amina. Endelea kusikiliza Praise Power Radio. Amina. Geni. Amen.
Na hii ni habari njema ya wokovu. Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God kwa mchungaji kiongozi Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare, wiki hii wanakuletea ibada nzuri za uponyaji na matendo makuu kwa wiki nzima. Jumatatu ni ibada ya uponyaji na maombezi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninang'oa roho ya uharibifu.
Jumatano ni ibada ya uponyaji na maombezi.
Wafariji walioumizwa, wafariji waliovunjwa miguu, waliopigwa mapembe, Mungu wafariji. Mungu, katika jina la Yesu, kutana na haja zao, kutana na shida zao.
Na Ijumaa ni katika mkesha mkubwa wa maombezi ya kufutiwa madeni. Je, wewe upo kwenye kifungo cha madeni? Fika katika ibada za Mlima wa Moto Assemblies of God Mikocheni B na Mungu atatenda muujiza wako. Wengi wameuona mkono wa Mungu na sasa wanaimba Ebeneza.
Nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Hudhuria bila kukosa na Mungu atatenda jambo jipya.
Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza?
Usikose kuhudhuria ibada za Mlima wa Moto Jumapili hii katika ibada ya maombi ya hatari kanisani Mlima wa Moto Mikocheni B na Bunju B. Mnenaji mkuu ni Askofu Mchungaji Kiongozi Daktari Mama Gertrude Rwakatare
Isaya 54:14 mpaka 17 nasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa kabisa.
akishirikiana na jopo la wachungaji wa Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God.
Maana Yesu Kristo anasema ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anaposimama hapa madhabahuni akasema kwa jina la Yesu umefunguliwa, umefunguliwa kweli kweli.
Lakini Yesu ameweka wazi akasema wote waende pembeni, lakini anayetaka kumfuata Yesu aachilie vitu vya dunia, Alafu achukue msalaba amfuate huyu Yesu asiyegeuka.
Fika kanisani Mlima wa Moto Jumapili hii katika ibada za maombi ya hatari ili upate maombezi ya uponyaji mkuu. Njoo ili upate maombezi haya na kufunguliwa tena katika biashara yako, upate kufunguliwa katika ndoa yako, upate kufunguliwa katika elimu yako, na upate kufunguliwa katika mahusiano yako. Maelfu wamefunguliwa na sasa wako huru kwa jina la Yesu Kristo.
Kupitia madhabahu hii nilikuja zero, lakini nimemwona Mungu akinitia nguvu, akiniwezesha mpaka watu wanashangaa. Ha.
Na mimi kwa baraka za Mikocheni nimemwona Mungu kupitia madhabahu hii hapa.
Mimi tangu nije hapa Mlima wa Moto nina mwezi mmoja, lakini nimemwona Mungu.
Nikasema hivi lazima niende Mlima wa Moto.
Njoo, kwani hii ni zamu yako kuombewa katika maombezi haya ya hatari na lile gumu maishani mwako kupata kibali kutoka kwa Mungu mwenyewe. Fika kanisani Mlima wa Moto Mikocheni B na Bunju B ili kupata maombezi haya upate kufunguliwa katika baraka zako. Ndugu mshirika wa Saa ya Faraja, wakati mwingine watu wamekuwa wanajiuliza, je, ni kwa nini hao walokole wanashiriki siasa? Huyu hapa mtumishi wa Mungu Mheshimiwa Deo Sanga ambaye alikuwepo kanisani Jumapili hii na ana neno fupi kwako.
Sasa hivi tuko kwenye bunge la katiba. Naomba sana mtuombee sana ili bunge la katiba tuweze kumaliza vizuri, na tuiombee nchi yetu iendelee kuwa nchi ya amani. Nimesikia maneno mafupi ya mchungaji hapa, amesema alipoingia bunge watu walisema anakwenda kufanya nini huko, si ndio? Ninadhani sisi tuliokoka ni vizuri tukaingia kila taasisi, kila taasisi wawepo watu kule kwa ajili ya kuomba. Tukiwa bungeni wakati fulani tunaomba bunge liendelee kuendelea vizuri. Mnakumbuka kwenye bunge la bajeti la mwaka juzi na mwaka jana nilitamka maneno yafuatayo. Nilisema humu ndani wamo wachungaji, tunaomba mtuombee watu wanaosema toka tufunge milango tupigane lisiwepo. Ndio maana wako hawa pale ndani. Iko taasisi ya jeshi wako hapa, kazi yao nao kwenye taasisi ile ni kuomba ili nchi yetu iendelee kuwa ya amani. Kwa hiyo nikuombe mama mchungaji kwamba waumini hawa ni vizuri mtuombee, tuingie kila taasisi tuwepo, ili nchi yetu tuendelee kuiombea iendelee kuwa ya amani. Mungu awabariki sana, asante sana.
Basi kabla ya kusikiliza neno zuri kutoka kwa mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta wa Bwana ambaye amekuandalia neno zuri, kwanza sikiliza ujumbe huu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu tufungue Biblia zetu kitabu cha Mathayo sura ile ya 17. Tusoma neno la Mungu kuanzia mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akapiga magoti akasema, Bwana, unirehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faraha, wakasema, mbona Sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala hakutakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haipatikani, bali ni kwa kusali na kwa kufunga. Hili ndiyo neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa neno hili ninatangaza kufunga siku 21 kuanzia kesho Jumatatu. Bwana asifiwe sana. Tutafunga mpaka tarehe 6 mwezi wa 10. Tunafunga ili kujinyenyekeza mbele za Mungu, ili aongeze imani yetu, tuweze kuona makuu ya Mungu yakitendeka mbele ya uso wetu. Mungu ataongeza imani ya kila mmoja. Mungu atakupa hatua ya kiroho. Mungu atakusaidia kupata nguvu za kiroho. Maana hata wale wanafunzi katika Matendo 1:8 walipokaa gorofani wakingojea nguvu za Roho Mtakatifu, walikuwa wamekaa mahali pamoja wakitulia katika sala na kufunga. Haleluya! Nasema ndipo nguvu za Mungu zikashuka juu yao na wakaanza kunena kwa lugha nyingine. Bwana asifiwe sana.
Na sasa moja kwa moja pata ujumbe wa neno la Mungu kutoka kwa mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Mama Gertrude Rwakatare, hapa hapa katika Saa ya Faraja.
Amen. Hebu tufungue Biblia zetu, kitabu kile cha Joshua. Taanza ile sura ya 7, nitasoma ule mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Joshua, haya inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nilowaagiza, naam, wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Mbaya. Tunaingia katika kazi kubwa ya mafungo ya siku 21, lakini lengo letu tunataka kumuona Bwana. Hapa tumesoma habari za Joshua aliyekuwa mtumishi wa Bwana katikati ya wana wa Israeli. Nasema ya kwamba adui zao walikuwa anawapiga, adui zao walikuwa anawaonea, siku zote walikuwa wanapata shida. Mungu akamwambia Joshua, inuka, takasa kanisa langu, wajitakase mbele za Bwana. Katikati yao kuna vinyago, katikati yao kuna mambo ambayo yamewekwa wakfu, wao wanayachezea. Kisoma mbele mwenyewe, soma kuanzia sura ya 7 mpaka ile ya 10, utaona Mungu jinsi alivyoweza kuwapigania. Hata Akani akaonekana kumbe kweli alikuwa ameficha mambo yaliyowekwa wakfu, na hapo alipo angamia, ndipo sasa wana wa Israeli wakapata ushindi. Bwana asifiwe sana. Jambo moja nimependa somo hili la leo ni kwamba namuona hapa Joshua kwisha kushuhudia matendo makuu ya Mungu, akasema sijawahi kuona kwa macho yangu katika maisha yangu mambo makubwa na mazito kama haya, sijawahi ona. Na Mungu anataka kumwambia kila mtu apate kitu ambacho unakihitaji, alafu useme sijawahi ona jambo kubwa zito kama hili katika maisha yangu. Have never seen something like that in my life. Mungu anataka uwe na kitu cha kumtukuza, uwe na muujiza fulani wa kumuinua Mungu. Si usikie tu shuhuda za watu. Mungu anataka kukupa wewe ushuhuda, useme sijawahi ona.
Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka kujidhihirisha mbele za watu wake. Hatutamuona Mungu amevaa suti, hatutamuona Mungu amevaa kanzu. Mungu tutamuona live kwa matendo yake. Haleluya! Nataka upate kusema sijawahi kuona kitu kikubwa kama hiki maishani mwangu. Mungu akutendee jambo. Wangapi wangependa Mungu atende jambo la kusema sijawahi ona, sijawahi ona something big like this. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Miujiza ya Mungu ipo. Mungu anatenda, Mungu anaweza. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Sijawahi ona jambo kubwa kama hili. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naangalia mahubiri ya TD Jakes yule wa Marekani, si mnamjua? Wangapi wanaangaliaga TD Jakes? Umeshawahi kumuona au umemsikia? Ni mhubiri mkubwa mweusi na yuko Marekani. Bwana asifiwe sana. Akasema basi siku moja alikuwa yeye anahubiri kwamba Mungu anaweza. God is able. God can heal you in Jesus name. Kuna jambo gumu lolote Mungu aliwezi? Watu wanatikisa vichwa, no, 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 America tena unajua. No, no, God can do everything. Yes, everything is possible to those who believe. Kwa wale ambao wanaamini kila kitu kinawezekana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Anasema basi bwana, akaja mtu mmoja ameletwa kwenye machela, anataka kuombewa, anakufa na ukimwi. Anasema enzi hizo hakuna dawa kama hizi dawa za siku hizi za kuongeza maisha marefu, lakini yeye alikuwa ameambiwa na daktari, go home and die, nenda nyumbani ufe. Wakati ule CD4 zimefika mwisho, mwenyewe ni mwembamba kama sindano, amebaki kama mtoto mchanga yuko kwenye godoro. Anasema basi yule mtu nikamwombea kwa imani. Anasema nimekwisha kumwombea kwa imani, akarudi nyumbani kwake. Sasa ndio ikatokea ushuhuda. Yule baba akaenda nyumbani, amelazwa kwenye kitanda chake, anainuliwa, anabebwa, anapelekwa chooni. Anasema saa za manane, saa 9 hivi, anasema nikasikia kama kitu kimenishukia yani kama kimemsukuma ngii. Anasema nikafumbua macho, ni nani? Sikuona kitu, lakini nilikuwa siwezi kuinua mkono wangu. Anasema nikaona nina nguvu, nimeinua mkono. Nilikuwa nasikia ninawashwa mgongoni, nikajikuna. Nikasema ni mimi kweli naweza kujikuna? Ni mimi kweli? Huyu ni mimi? Anasema nikainua mkono mwingine, akasema ninaona una nguvu. Ah, jamani, imekuwaje? Anasema nikashangaa, nikasema ngoja niinuke, nasikia kwenda chooni. Nimeweza kuinuka, nikakaa mwenyewe. Ah, nikasema jamani, ni nini kinatokea? Nini kimenipiga? Anaangalia, haoni kitu ambacho kimempiga na haoni, kumbe ni nguvu za Mungu wa mbinguni zimeshuka. Haleluya! Anasema basi hakuna hili na hili, mimi sijui. Anasema ngoja nitoe mimi nijaribu kwenda chooni. Akaona miguu ina nguvu, hata kama anapepesuka, lakini nganganga nganga, akaenda chooni kajisaidia, karudi, akakuta kuna maji akanywa, akakuta kuna maziwa akanywa. Baadaye akamwambia mke wake, cook for me good meal, nipikie chakula kizuri ninachokipenda. Mke wake akajua anakufa, maana inajulikana kwamba watu karibu na kufa hupenda kula vyakula wanavyovipenda, na akishakula anajifunika, analala, anakufa. Mwanamke akakimbia haraka haraka, akakoroga anachotaka kupika, anachotaka kula mume wake, basi akampa gabu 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 gabu. Anaangalia mtu hafi hafi, anaangalia mtu atalala afe, hamna. Anamkuta mtu ana nguvu, akasema nini? Akasema something hit me. Anasema kuna kitu kimenipiga. Sasa kilivyonipiga nikasikia nguvu, na ndio maana sasa naona njaa. Kumaliza ile tu akasema cook for me porridge, nipikie uji. Uji akapikiwa gabu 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 gabu. Nzuri. Bwana apewe sifa. Mungu akufanyie hivyo kwa jina la Yesu. Mungu akukumbuke kwa jina la Yesu. Mungu akupe kusema.
I haven't seen something like that. Sijawahi ona jambo la ajabu kama hili. Haleluya. Mungu akupe kusema hivyo kazini kwako kwa jina la Yesu. Mungu akupe kusema hivi kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu. Mungu akupe kusema hivi kwa watoto wako kwa jina la Yesu. Mungu akupe kusema hivi kwenye biashara yako kwa jina la Yesu. I haven't seen something big like this. Hallelujah. Wapendwa, mnaelewa ninachotaka kuambia? Ninachotaka kukuachilia ya kwamba siku hizi 21 zisiwe siku za kufunga kama kawaida, ziwe siku za kuona maajabu ya Mungu, ziwe siku za kuona mkono wa Mungu, ziwe siku za kuona mabadiliko katika maisha yetu. Lazima maisha yetu yabadilike, lazima biashara zetu zibadilike, lazima nyumba zetu zibadilike. Useme sijawahi ona jambo kubwa kama hili, katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wako tayari kukutana na malaika? Ukifunga kwa uaminifu, Mungu atakufunulia. Mungu atakutana na wewe, utaona mambo makubwa. Amina, ubarikiwe. Asante. Amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Katika madhabahu hii Mungu ametenda makuu na bado Mungu atatenda makuu. Bwana asifiwe sana. Mtu anayesema mimi sijawahi kumuona Mungu, huyo muongo. Lakini ukweli kila mtu amemuona Mungu kwa njia moja ama nyingine. Kila mtu ameguswa kwa njia moja ama nyingine. Amen. Mungu hajatuacha. Asante, ubarikiwe. Mungu siku zote yuko upande wetu.
Pige Bwana makofi na vigelegele, haleluya. Pige Bwana makofi na vigelegele, haleluya. Hebu shangilia hayo maneno, hutayapata kwinginepo isipokuwa nyumbani kwa Bwana. Wangapi wanategemea kuona miujiza ya kuwashangaza wengi? Hebu inuka kwa miguu yako, maana tunaingia siku 21 ambayo tunawasha gari ya kuipeleka maombi. Maombi haya yanahitaji mtu ambaye ameshajipanga. Niliposikia mama akitangaza nikasikia damu ikitembea, kwa sababu nimesikia kwamba nimesukumwa kwenye rali, kwenye mbio fulani ambazo kuna thawabu. Mwambie jirani yako kuna thawabu. Geukie mwingine mwambie kuna thawabu. Mwambie mwingine kuna thawabu. Kwenye haya maombi hatutakuwa tunafunga kama dini, bali tunakuwa tunamlingana yule aliyetuita, yule ambaye amekuwa agano la maisha yetu, yule ambaye amekuwa kimbilio letu, yule ambaye amekuwa nguzo yetu. Tunaenda kuona mambo ambayo watu hawajawahi kuona, miujiza ambayo haijawahi kusikika. Wewe mawe yatoke mbinguni ya waue maadui zako. Ushangae Mungu anaandaa meza mbele ya maadui zako kwa jina la Yesu Kristo. Uandae, Mungu aandae kazi nzuri mbele ya maadui zako kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, nimekuona mahali hapa. Nahitaji kuona miujiza, nahitaji kuona ishara katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Nahitaji kuona miujiza, nahitaji kuona ishara katika maisha yangu. Kwa jina la Yesu, nipe kutembea na wewe katika siku 20 za kufunga na kuomba.
Nipe kutembea na wewe katika siku 21 za kufunga na kuomba. Roho Mtakatifu, nisaidie, nisaidie niweze kuwa hai kiroho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Niweze kuwa kwa jina la Yesu. Kwa